Mahaba, Mtume anasema thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mwenye kushikamana nayo atapata utamu wa iman. Ayakuna Allah wa rasulahu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, kwanza iwe Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaopendeza kwake kuliko kitu kingine chochote. Mapenzi yetu na Allah hayapo. Angalia, pima mapenzi yako na dunia na mapenzi yako na Mwenyezi Mungu, pima hivyo vitu viwili. Allahu akbar, Allahu akbar. Je, wewe unafanya vipi? Unawahi msikitini kwenda kusali? Qad qamati sala, qad qamati sala, huko msikitini kusali au Allahu akbar, Allahu akbar, unaendelea na mambo yako mengine? Anatoka mtu anakuambia jamani, tunahitaji sadaka kwa sababu ya jambo la dini, wewe unatoa? Lakini kwa sababu sisi hatujali katika hii dunia, unapaswa ujue mapenzi yako na Allah inapotokea wewe unatakiwa utoe sadaka, ufanye jambo la kheri yako namna gani? Alafu njoo hapa katika dunia, wewe ni shabiki wa mpira, Yanga, Simba Sports Club, Manchester United, shabiki wa Simba. Je, una yale mavazi, zile t-shirt za Simba za kila mwaka zinazotoka? Wewe ni shabiki wa Simba, vipi ukiambiwa kuna mpira? Hujawahi kusafiri kutoka Morogoro kuelekea Dar es Salaam? Hujawahi kutoka hapa na kwenda uwanja wa Mkapa kwenda kuangalia mpira, ulitoa kiasi gani? Muda wa kuwa katika mpira unakaa dakika ngapi? Dakika 90. Msikitini unakaa dakika ngapi? Kwenye jambo la Mungu unakaa dakika ngapi? Ukigundua mapenzi yako na mpira ni makubwa kuliko mapenzi yako na Uislamu, wewe dini yako ni mpira. Almar'u ma'a man ahabba. Kuna watu au vipenzi vyao ni Mayele, Meddie Kagere pamoja na wengine, sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.